Namna hiyo, wanabebwa namna hiyo. Wanabebwa uone magoli yote ya kubebwa, wamebebwa kama nini.
Subiri, ngoja, msio na wasi. Kule msiingie tu, atakuja hapa.
Wataanza kuongea kule, utapata interview mbaya.
Analiongea.
Njoo kwanza huku wewe ndo Ila bosi, na wewe muhimu, na wewe muhimu.
Tayari.
Kwenye nini?
Kwenye media.
Ongea kocha.
Interview
Yes.
Alafu
Yes, mtazamaji wa Bingo Online TV, bado tupo uwanja wa Samora.
Aongeni na kocha, ongeni na kocha.
Hem, tuangalie Manara atazungumza nini kwa kile ambacho
Ongea, nitaongeza siongee kocha.
Ongea na vijana.
Sio tuko tayari?
Matola, mmepoteza game ya leo dhidi ya Simba. Unazungumziaje mchezo wa leo?
Mimi naweza kusema kwamba game ilikuwa nzuri, mchezo mpira wa makosa. Wachezaji wangu walifanya makosa ambayo ilitugharimu, lakini tumecheza vizuri. Tumecheza vizuri, naweza kusema kwamba tumefungwa na timu bora, Simba ni timu bora, Simba ni timu ambayo asiyeweza kusaidiwa. Timu ambayo ina wachezaji ambao ni wamepevuka, timu ambayo ina facility zote. Kwa hiyo mimi nafikiri wachezaji wangu wamejitahidi, tumepoteza game ya leo, nasema ndio mchezo, tunajipanga kwenye game ijayo.
Mlicheza vizuri kipindi cha kwanza licha ya kufunga goli 2-1. Unadhani ni nini hasa kimewapoteza mpaka mmekuja kufungwa goli 3 hizo kwa moja?
Ni kweli tulikwenda mpaka half time tukiwa ni goli 2-1 na tulirudi tukiwa tuna imani kabisa kutokana na game zote tumeshika tutarudisha, lakini makosa waliofanya defender yangu waruhusu Simba kupata goli la tatu katika kipindi cha pili cha mapema ndio kilikuja kikaiua timu yangu, lakini yote kwa yote good performance kwa timu yangu, tunaangalia game ijayo.
Kadi nyekundu unazungumzia.
Nafikiri yale ni maamuzi ya mwamuzi, yeye ndio anatafsiri sheria na nafikiri hata kulikuwa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo mwamuzi kwa kweli hakuwa fair, lakini ndio yeye, kwa hiyo siwezi kumuongelea. Kwa hiyo nasema kadi nyekundu tumepata, basi
Asante kocha.
Bila boss.
HAJI MANARA, mmekuwa na mwendelezo mzuri katika michezo yenu hasa kwenye viporo vya ligi kuu.
Salama.
Unazungumziaje mchezo wa leo kwa ujumla?
Kwanza kiufundi mimi sizungumzi. Ufundi ni kazi ya mwalimu. Kama alivyoongea bwana Matola, hao ndio wenye kupaswa kuongelea mambo technical. Mimi nazungumza kwamba kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi tatu.
Mwendelezo mzuri wa timu.
Tuna wiki ngumu kidogo. Umeona tumecheza juzi na Azam ya hapa Jumapili tunacheza tena Shinyanga, alafu tunaenda Algeria. Kwa hiyo tuna ratiba ngumu, lakini hata hivyo wachezaji wanapambana na mwalimu anajaribu kurotate wachezaji na inatusaidia, inamsaidia yeye na sisi kupata ushindi, lakini kubwa ni kuwashukuru watu wa Iringa kwa support yao na tunawashukuru wachezaji wamepambana, wamepata pointi tatu. Tuangalie yajayo, ya leo yashapita tena.
Kwa mwenendo wa Simba sasa hivi unadhani ina uhakika wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu?
Unajua mimi nawaza ubingwa wa Afrika, mimi sizungumzii ubingwa wa ligi kuu, obviously nachukua mimi nani atakayezuia Simba kuchukua ubingwa? Mimi nazungumzia ubingwa wa Afrika ndio kidogo hapo, lakini hiyo Tanzania sasa nazuiwa nani? Nazuiwa nani? Anaweza akaja akazuia Simba kwenye ligi kuu? Hebu acheni masuala ya kitoto, anzeni masuala ya msingi.
Manara, lakini wewe kama msemaji tumeona ni mara ya kwanza kwa Simba kumfunga Lipuli tangu apande ligi kuu. Ni kitu gani hasa ambacho sasa hivi mlikuja cha utofauti
Kwanza sio mara ya kwanza, labda kwa kipindi hiki, lakini huko nyuma tushamfunga sana Lipuli, tushamfunga hapa Dar es Salaam.
kwa kipindi hiki toka apande?
Kwa kipindi hiki ni kwa sababu Matola anaijua Simba, Matola kocha mzuri sana, amewabadilisha Lipuli, Lipuli wanacheza kwa discipline. Lakini safari hii kajaa, unajua kila kitu kina mwanzo na mwisho. Safari ilikuwa lazima afungwe kwa sababu hali yenyewe, unajua viporo ndio vilivyomponza. Tungekuwa tunacheza mechi ya kawaida labda angeweza kupata tena draw. Sasa tuko katika viporo na sisi viporo unajua tuna vila na kijimbwa kidogo dogo.
Shukrani sana Delo Boss. Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, huyo alikuwa HAJI MANARA, msemaji wa